Kwa kweli. Nimechoka kweli.
Naona kuna mti pale bana, twende tupumzike hapo kidogo.
Ila sijui tutamkuta.
Kwani mimi niongea naye kwa simu, mbona akasema kwamba yeye atakuwepo nyumbani.
Kweli?
Kwa hiyo haina shida kuhusiana na hilo swala.
Yaani mpaka mwili wote unauma.
Ase pole. Pole mama.
Kumbe ni mbali hivyo.
Mbali lakini sio sana, ni kwa kawaida sana.
Halo. Ila mume wangu mazingira mazuri.
Mazingira huko mazuri. Tofauti na kule kwetu. Kule kwetu mpaka utumie mbolea.
Tangu Halo.
Sio mchezo. Huku mahindi naona amekubali kama hivi.
Halo, mahindi yamekubali.
Kuna mapera.
Mapera. Yaani na kiu ya maji ya kunywa.
Sasa hapo maji unapata.
Niombee basi hapo kwa jirani.
We, naona kuna kufuli pale. Sijui ameenda wapi.
Nitakoma. Kwani bado mbali
Kule sio mbali sana. Yaani kutoka hapa mpaka hapo sio mbali sana. Kuna umbali wote. Kwa hiyo vumilia mke wangu, vumilia. Bado kidogo tu. Sasa mke wangu. Kupumzika kwa toka dakika zote hizo. Tuanze tu basi.
Haya twende mume wangu.
Kusudi. Sio mchezo.
Twende, afu nikitembea miguu mimi inauma.
Pole, nikienda kule naenda kukanda, naenda kufanyia masaji yangu.
Haya.
Sawa, twende.
Haya.
Hapo bado kidogo sana.
Hapa nakwambia hata sijielewi.
Pole.
Nimechoka.
Pole, bado kidogo tu na wewe.
Miwani mimi nitaweza kwa unajua bila miwani mimi siwezi.
Hauwezi kweli?
Haya.
Mke wangu bwana, tumeshafika. Naona mazingira yenyewe rahisi ni hapa.
Tumeshafika. Ndio hapa.
Hapa kuna.
Jana unaenda mtoni kufua.
Nikafue wapi? Na mrundiko wa nguo hapa na sielewi lini naenda kufua.
Jana kwani unaenda kuosha vyombo tu?
Jana niende zangu kuosha vyombo, ninaenda na kuoga.
Mwenyewe na minguo sijui lini.
Tupange tu siku shoga yangu twende mtoni tukashinde huko huko.
Kesho kutwa, maana kesho nataka nikang'oe maharage.
Alo tufanye hivyo maana wasichana lazima tunarundika nguo ndani.
Mimi mwenyewe nina minguo yani hata sielewi.
Tupo kama wazee.
Yaani wewe acha. Mambo mengi.
Tutakosa mabwana.
Yangu tukosema bwana kwa sababu ya uchafu.
Shoga, kwani haujui mwanamke mazingira haya unavaa hayo manguo ya ndani utakuwa unavaa hivyo hivyo machafu.
Hivyo hivyo.
Ah we.
Eh.
Hata kwa mwanaume ukienda naye inabidi apate harufu ya mnukato. Unakutana naye kwa hapa inanuka kama nini?
Hivyo hivyo.
Hainogi. Haya. Tunasubiri sasa hivi hapa kama vipi tuanzaje kukoleza moto. Maana sijui wageni wakaja wakuta jiko limenuna tutaambiwa uchu. Kwenyewe tuna
Ule unga wenyewe jana ulibaki kidogo.
haipo.
Utatosha?
Tutaenda kuomba kwa majirani. Hapa kwenyewe wanakaa tu siku mbili tatu wataenda kutafuta kwao. Shoga yangu, maisha hapa kama unavyoyaelewa.
Mwenzangu magumu.
Ndio hivyo.
Walale leo, kesho waanze kutafuta kwao.
Ndio hiyo hapo wakifika tunafanya tunaongea nao tuwatafutie mfano, tuwatafutie chumba waende wakapange.
Bora iwe hivi.
Ndio hivyo.
Jaza jaza wageni, chumba chenye kidogo.
Sio hali yenyewe.
Ngumu. Labda kama amekuja na hela yao. Na unga wao.
Sijajua. Wanaweza wakaja nena lakini wamefika wageni.
Karibuni.
Jamani, jamani karibuni.
Wengine mbona imekuwa hivi? Mwenzangu vipi? Sasa hivi kama kweli mama kabisa.
Jamani.
Mkono wenyewe umeshiba sio mchezo yani. Aisee.
Maisha ya kijijini.
Maisha kijijini wapi bwana? Yaani huko kijijini akikaa huko mjini tu.
Haya asante. Kibishi.
Kibishi wapi bwana, umependeza lakini.
Na mtoto kapendeza.
Bana ndio hivyo bwana.
Asante. Jamani, hujakuja kijijini.
Ya.
Ah, wewe naye. Umekuja kama mzungu.
Karibu.
Mama. Karibu.
Huko nilikotoka sio mchezo.
Vigoda vyetu vya kijijini.
Aha.
Tunakaa tu.
Aisee, nashukuru bwana.
No, rekebisha masuala ya msosi, unajua tena.
Yes, najua tena tunatukana wageni hapa.
Ndio. Da, sisi tunashukuru bwana.
Mume wangu huyu.
Wewe usije tena unafikiri mchezo hiyo.
Gile.
Eh.
Haya, asante mwaya.
Haya.
Ah, nashukuru dadangu kwa maana.
Ah.
Yeah.
Ndazoea tu hapo, unaonekana wakarimu ndugu zako.
Sasa huku mimi mwenyewe nimekulia huko juu.
Kweli?
Nimekulia huko kwamba baada ya kuvuka.
Umekulia hapa hapa?
Au uncle. Mimi ngoja niingie mtaani kwanza hapo.
Wewe Bonzo, hebu njoo kwanza.
Naam.
Unapoenda kule ndani ya ulabu au sio? Uje na ulanzi kidogo na mimi nipate kustua.
Ah, hilo halina shida. Halina shida. Nitakuletea usijali.
Ya basi poa.
Ah, hapo poa uncle. Ngoja kwanza nimwahi hapo. Ili nani kufanikishie bwana.
Basi hamna shida.
Poa poa.
Mume wangu. Unajua mimi nimechoka.
Umechoka na nini tena?
Ah, yaani maisha magumu.
Sawa, unasemea huko sahihi. Ila vumilia, mimi napambana. Nikuahidi kwamba nakuja huku kwa ajili ya kuja kupambana, si ndio? Kwa hiyo nakuahidi kwamba ipo siku utatoboa. Kwa hiyo usichoke sana.
Haya mume wangu, mimi nakusikiza wewe kwa sababu mimi siku zote hizi tumekaa hapa nakusikiza wewe. Mwenzangu naona upo tu. Hata kusema labda utafute hata vikazi nini, upo tu, unashinda hata kuongea hata na watu wenyeji hawa. Naona mwenzangu upo kukicha umekaa tu. Hali inazidi kuwa ngumu.
Sawa, ila mazingira magumu, umeona? Ila sema hivi kwamba kama ningepata rafiki hivi wa karibu kwa ajili ya kupeana company hapa na pale, mbona mimi kazi nafanya?
Sasa rafiki huyo utampata umekaa nyumbani?
Ah, ndio mama yako umeshaanza. Sawa, unasikia? Ngoja kwanza mpaka jioni hapa. Najua kabisa mpango itaenda sawa.
Wewe kama mpaka jioni umesema mambo yatakuwa mazuri haya. Kwani kaa nisubirie.
Sawa, unapika nini?
Mimi nitapika nini? Labda nikachimbe miogo kule bondeni.
Aha. Aha, Swaiba.
Eh, jirani.
Habari za saizi bwana?
Salama, habari mzee?
Ah, safi tu ndugu yangu.
Ndio, kwema.
Kwema bwana, naona umetulia.
Karibu ndugu yangu.
Ah, shukrani.
Karibu shemeji.
Asante bwana shemeji, mimi naenda hapo kati hapo. Kuna misha naenda kufuatilia kwanza.
Wapi huko?
Ah, hapo kwa mama siyawezi hapo, maana kaniambia kidogo kuna kashamba fulani akanionyesha nikapiga kazi ile.
Aha.
Eh.
Sawa, sasa mke wangu, sikiliza. Unajua nini? Hivi ngoja nizungumze na bwana Bonzo hapo kidogo.
Haya, haina shida mume wangu.
Baadaye au vipi?
Haya.
Haya, sawa, haina tatizo.
Sasa bwana Swaiba, mahali penyewe tumeshafika. Sio mbaya sana kwenye nyumba hiyo.
Ndio.
Ila sasa ndugu yangu, yule mama ana kazi, shamba lake la kupalilia miogo. Walau tupata shilingi 2000 3000 hivi tukapambanie nyumbani kidogo. Si unajua hali yenyewe hii.
Da, sawa. Mimi nitajitahidi kusudi tuweze kupambana na hiyo kazi. Maana da, tangu japokuwa nimeshika jembe muda. Nimeshika muda kweli kweli, lakini sio mbaya, atapambana.
Haina shida.
Mi sina kazi, sina ajira, maisha yangu mimi naungaunga. Mi sina kazi, sina ajira, maisha yangu mimi naungaunga.
Kilichopatikana bwana ndio hiki. Sasa wewe kwa kuwa mimi hapa mzoefu, nitapambana nitapata nyingine, lakini wewe nenda kazoee na shemeji.
Aha. Basi sawa ndugu yangu, nashukuru sana. Ah, nashukuru sana ndugu yangu.
Sawa sawa.
Da, nashukuru sana bwana, kwenu ya moyo huyo. Maana da, unajua tena shemeji yako pale nyumbani hapo mazingira kidogo magumu, si unajua?
Ah, safi bwana, sema nini?
Eh.
Mimi nakutafuta kitokea mishe nyingine.
Aha. Basi sawa, haina taabu ndugu yangu.
Poa poa.
Haya.
Maisha yangu mimi naungaunga. Mi sina kazi, sina ajira, maisha yangu mimi naungaunga.
Mrefu hapa afu dada naye simuoni, sijui kaelekea wapi. Wewe mhudumu. Ah, ujage na wewe tumeshafika huku.
Ah, Bonzo.
Ndio.
Karibuni.
Asante bwana. Hebu kwanza nipe moja hapo.
Unakumbuka na kudai jana zile tatu?
Nakumbuka hela ipo, wewe nipe kwanza. Nipe moja hiyo.
Haya.
Baba umepigaje hapo?
Haujui.
Hiyo kweli ya mwaka. Hiyo kali.
Halo.
Ndugu yangu, unatumia pombe?
Natumia, mbona vitu vya kawaida tu hivi?
Halo, mimi hapana.
Ah, kaka, sasa mbona kama unataka uniangushe vile?
Unasikia? Kwanza mke wangu yani hajazoea kabisa kuona kwamba hiyo dalili nini ya kutumia pombe. Kwa hiyo sito, yani kwamba kiufupi kwenye hiyo swala la pombe. Mimi naona kwangu ngumu.
Sasa sikia kaka. Hivi unakumbuka ile siku ambayo tulikutana pale nilikwambia kuna kazi za shamba afu ukasema uwezi, dakika mwisho tukaenda lakini ukaweza?
Ndio.
Sasa hii utashindwaje?
Ndugu yangu alo, kwenye masuala ya pombe hapana, kwa sababu kwanza moja kule nyumbani yeye nimelelewa kwenye mazingira ya dini sana. Kwa hiyo yani watakuja kunishangaa sana kama mimi nikiwa natumia pombe. Yaani mimi nakupanga kabisa, kwa hiyo kwenye hilo swala hapana, haiwezekani.
Ah, kwa hilo kaka unaniangusha. Yaani ushinde, mbona hivi vitu vidogo tu hivi. Ah, alo mimi ngoja basi nipige nyingine lakini da unaniangusha ndugu yangu.
Hapana, mimi hapana. Na hiyo unapiga?
Wewe ngoja uone. Sasa kaka, muonje tu hata kidogo na wewe piga bwana.
Hapana, hapana, hapana.
Ah, ndugu yangu, mbona sasa hivi sasa unaniangusha hapo?
Kwenye masuala ya pombe hapana. Yaani hapo hapana kabisa ndugu yangu.
Jaribu tu hata kidogo bwana, jaribu bwana. Ah, mbona unakuwa kama nanilia ndugu yangu? Jaribu tu hata kidogo. Jaribu tu.
Ndugu yangu, lakini unajua mke wangu mkali sana.
Wewe piga kwanza hiyo afu uone zinakuja steam gani ndugu yangu. Mbona unaongea masuala ya mke? Wewe piga kwanza hiyo. Piga kwanza afu uone maisha yanakwenda.
Mimi na wasiwasi sana na mke wangu kwa sababu
Wewe piga kaka, piga kwanza hiyo.
Unafunguaje sasa? Nifungulie.
Tuendelee, tuendelee.
Kama tamtamu hivi.
Sasa unaona sasa? No. Endelea kupiga ndugu yangu kawaida tu.
Mimi natosha.
Kaka malizia hapa. Yaani umekula ng'ombe mzima unashindwa kumalizia mkia?
Lakini silewi.
Eh, kwa hiyo wewe malizia tu hiyo kwanza afu mambo mengine tutaongea. Malizia kwanza.
Silewi lakini.
Aulewi kaka.
Kama silewi napiga. Bado kwa hiyo nisije nikalewa ndugu yangu. Mimi acha hiyo imetosha.
Ah, mnamalizia basi kidogo afu na mimi nimalizie. Maana kata kidogo afu na mimi nimalizie.
Napiga nguchu moja tu.
Eh, nguchu moja tu.
Sawa.
Halo kaka, muoga wewe.
Wewe ndugu yangu. Kwa hiyo acha hiyo inatosha tu kwa sababu naona kabisa inaenda mpaka yaani unaiona kabisa kwenye utumbo huko ndani huko. Sio mchezo.
Acha basi mimi nimalizie iliyobaki.
Ah, malizia bwana, twai nyumbani maana unajua tena ndugu yangu. Sasa unataka kumaliza yote?
Ah, kaka.
Subiri kwanza nionje kidogo bwana. Nimalizia nguchu ya mwisho. Baki kidogo tu kabisa.
Mambo si ndio hayo sasa?
你别笑，
Sio tabu.
你别笑。
Hapo sasa unasemaje hapo?
Hapa kidogo. Kwanza naona stimu zinaamka amka.
Au sio?
Hapa kidogo afadhali.
Sasa sema nini? Tuongeze kingine au unasemaje?
Ongeza kingine hapo. Sawa, tufanye hivi. Ongeza kingine.
Haina.
Sasa wewe bonge bwana, twende nyumbani kama inawezekana.
所以我爱哥哥，所以哥哥我是我呀，啥子？我上大概月个姑娘去，那个我呀不是，把水水把我说，我说，你个什么我干呀？什么就是。
Simu yako ya mwisho ulinipigia nikiwa tungi na wananalewa, nikapokea nikakufokea, sikukusikiliza nikakukatia, sijui nini ulitaka ongea, Najuta wahi sikukusikia, narudi.
Shalewa, unataka nini?
Sasa umefanya nini mume wangu?
Niache mimi naweza kusimama.
Jamani, mume wangu jamani, kwa nini lakini umeamua kunitia aibu hivyo? Umefanya nini jamani? Mume wangu hajawahi kutumia kitu kama hichi. Ah, jamani.
Kwanza umepika
nyumbani, mimi nishalewa.
Mwenzenu jamani, mume wangu mwenzenu.
Shalewa sana. Ugali nyumbani
Ndio umefikia hapo tena?
Nikwambia mimi
Sasa ajui.
Mwenzenu si mtihani mwenzenu jamani. Jamani. Mwenzenu mtihani gani jamani mwenzenu? Hajawahi kunitokea mwenzenu hali kama hii. Jamani.
Wageni kuja juu kweli, na pamoja hivyo na yule kajiunga rafiki na yule bwana Bonzo.
Na Bonzo yupo.
Shoga we. Ndio maana kayakoroga.
Hey! Bado.